Kaka Side, ukipita mtaani ukasikia naitwa Filimaso usishangae.
God have mercy.
Nimeweka heshima huko baa. Bwana, usiniulize wewe, nenda kwa Mama Priska saizi, agiza chochote, isiende kwa hali sasa, bili kwa Dula.
Aduh, bobo.
We mwambie Dula tajiri, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa Mama Priska eti ananiita Firauni. Bwana, ilikuwa mhudumu namwagiza bia, naagiza moja afu yeye namwambia aje na mbili za kwake.
Really, nigga?
Wamelewa kuliko mimi. Pale mzima Mama Priska tu. Nisikilize sasa, nikaanzisha mashindano kwamba sitaki kufunguliwa bia na open, na nataka unifungulie na meno. Anayeweza 10,000.
Nachoka.
Kuna mhudumu kaondoka na laki ila ana pengo. Nisikilize, yani nimekunywa asubuhi saa 6 nikazima, nikalala, nikaamka saa 8 nikanywa tena saa 11 nikazima. Ndo nimestuka saa hizi. Naomba tukutane kwa Mama Priska tukazime tena. Sasa unasikitika nini Side? Kwamba
Behave yourself o, na only you I get.
nimelewe hela ya mchango wa harusi. Side, kuwa serious bwana, kuwa serious, tunaheshimiana. Nakumbuka ndio kulikuwa na kikao cha harusi ya Buguzo, si ndio hapa mpaka mimi nikalewa nikatangulia ndani.
Aduh, bobo.
Mliniamsha mkataka kunikabidhi hela, nikasema mziweke sebleni, kuna usalama. Basi ndo hizo.
Kwisha wewe.
Sema, unanisikia? Akijaharibika kitu sawa. Mi kuna ATM hapa nimekutana nayo ina kama milioni 8 sawa. Hii sasa maana nilikuwa nataka nitangaze nani kaangusha, nasema hii ndo tutaondoka nayo hii. Nitoe hela mule, manake nipunguze tu clear hiyo issue. Kwamba
Kesi ishakuwa ngumu.
Side na kuheshimu bwana. Hii ATM imefanyaje? Nimeiona imeandikwa ATM 2030.
Aduh, bobo.
Alafu kwa chini nimeona sasa milioni 8, nikajua ndo kiasi ni ya maliasili. Sasa maliasili na ATM wapi na wapi jamani?
God have mercy upon
Kwamba maliasili wanazindua ATM. Maliasili wanazindua ATM kadi Arusha tarehe 19, si Jumapili. Side, kuwa serious. Kwa hiyo hii ATM manake ni maliasili ndo wanazindua. Kwa hiyo maelezo ndo hiyo wapi? Arusha Grand Maria Jumapili. Sasa Side, mimi nimeelewa sawa sawa, ATM ni ya maliasili. Tutapata maelekezo vizuri kuhusu ATM. Naomba basi nisamehe mimi, sawa sawa. Tufanyie nini harusi hapa hapa geto.
Ah, maji eh? Ila tuongee ukweli Trisa eh? Yaani Mungu alitulia. Una jicho, una sura, una pua nzuri, una mguu, una umbo. Naomba nikupe milioni 1 hiyo uitumie bila sababu za msingi. Kaichezee chezee tu, yaani kaichezee chezee.
Eh. Ni wewe acha tu, hali ngumu mpaka huku mamaangu. Lakini si unaona nilimwambia baba Chambuso akutumie hela ile Jumanne, si alikutumia mama? Basi nitakachofanya nitaongea naye ili uweze kuja basi kliniki huku.
Mwanamke mguu, mwanamke, unajua wanawake wenye komwe kwanza wanaliwa hela zao saluni, kwa sababu kwanza hela nywele wanasukwa nusu. We una komwe, umeumbika vizuri kabisa.
Mama.
Sawa, lakini yupo, labda ni nani, nimpe simu.
Sawa, ngoja basi nijitahidi niweke
Na
Yupo, ngoja nimpe simu.
kidogo.
haya.
Ngoja nimpe simu, yupo hapa sebleni. Haya mama, ongea naye. Ongea na mama baba Chambuso.
Nani? Nani?
Mama.
Mashida kila siku, shida zimeanza, nisikae nikatulia. Mama, mama, nani ana mama? Kobe mwenyewe na mama, mamalia wananyonyesha. Ah, halo.
Ongea na mama, mama simu ipo hewani.
Shida zimeanza sasa mama, yani jamani, kama nimeoa ukoo mzima mama. Kwa mimi kuoa huku kwani ndio imekuwa sababu? Kwani mtoto wenu mmemleta aje kufanya kazi au aje kwenye ndoa?
Mama Morogoro huyo.
Ah, ya, sawa mama, unaumwa uje kujitizamia huku, kuna maonyesho uje kujitizama au maonyesho saba saba mama. Hospitali hata huko zipo, ndio maana serikali imeweka hospitali kwenye kata, tarafa, wilaya, vijiji, mkoa. Sio lazima uje huku. Sasa mtu wa Rukwa aje kutibiwa Dar, mtu wa Bukoba aje kutibiwa Dar, mtu ana mikupa Lindi aje sasa wote tutajazana Dar jamani. Dar jiji la biashara, cheni tutafute hela. Yaani mimi sasa nimeoa kama nimeoa ukoo mzima. Huu ukoo utakuwa wa kichawi huu. Kwani wewe umetolewa sadaka?
Wewe baba Chambuso.
Kwanza mwanamke gani mmenipa kwa mahari ya milioni 1? Wewe wakuolewa na milioni 1? Wewe milioni 1?
Unajua
Mama, mimi matatizo nimechoka mama, ni kwenye kuoa huko mimi
ujua unaongea na mama na unaongea na mama yako.
Nimechoka bwana. Kwenu kuna shida kila siku.
Unaongea na mama yako.
Mama gani?
Mama yako wewe mzazi. Baba Chambuso jamani, mme wangu.
Mama.
Eh? Mama yangu mimi una
Ungesema kama mama. Mama, shikamoo.
Jamani baba Chambuso.
Ndiyo mama. Sawa basi ngoja tukutumie nauli. Ngoja kutumie nauli mama, uje basi hata kesho. Usilene na Dr. Kisenge. Maana toka amechukua pale naona huduma zimeboreshwa. Sawa. Tafuatilia hizo kliniki kila kitu. Dr. Mikongoti ashaondoka pale, hayupo tena. Tuwasiliane na Dr. Kisenge. Sawa. Na hizo dawa zote tanunua.
Kwa hiyo mama yangu wa kumfokea.
Wewe kwa nini hujasema kama huyu ni mama yangu? Wewe unanipa tuongee na mama. Kwa nini? Kwa sababu kwenu kuna matatizo kila siku kuna matatizo kwenu.
Kwenu hamna matatizo.
Juzi nimetuma hela kwenu, mamako kalima, ndege wamekula mpunga wote. Mwezi uliopita nimetuma tena hela, maji yameingia, mazao yameenda na maji. Aya, juzi mjomba wako kameza jembe. Yaani unaona kesi hizo kwa kwenu. Mjomba wako hivi jembe linapitaje kwenye esophagus hapo? Mjomba wako, yaani ili mradi tu zinitoke hela. Na wewe inaonekana kwenu ndio umeolewa na mtu mwenye mafanikio. Wewe ndio umeolewa na mtu mwenye mafanikio. Mganga wako mzuri. Wewe ukitoboa mwaka wewe. Hey.
Sawa baba Chambuso, sawa.
Nakuona tu. Ndugu zangu wamenipigia, wamekuona kwenye nini sijui usiku wa nini mna kesho kwa kitambaa cheupe.
Kwenu hamna matatizo.
Wewe kuniaga unaenda hey, wewe.
Jamani,
Wewe kukatika kwenye sherehe huko usiku.
sasa
Huku unikatikia unaenda kukatika kule. Kwa hiyo umekuwa umeme sio?
mambo ya nani ya simu kuongea na mama tena yamefikaje tena ya kitchen party gani?
Sinchefue mimi. Yaani wewe kuna sehemu umeniloga wewe lazima.
Sasa kitchen party gani?
Haiwezekani mapenzi yale. Alafu ukiongea na mamangu sema ongea na mama yako. So ongea na mama. Nimewaokonye shida mpaka najuta yani.
Mtihani kweli, mume ni naye jamani.